Tunakushukuru sana mama yetu, tunakushukuru sana rais wetu kwa kuwaokoa na kuwaopoa watoto wetu dhidi ya vifo kipindi wanapokwenda kuitafuta elimu mbali na kusombwa na maji. E Mama Rais Samia Suluhu Hassan, umetujengea madarasa. Shule ilikuwa shikizi, sasa yaenda kuwa sio shikizi tena. Watoto watasoma hapa, hawatasombwa tena na maji, hatutazika tena watoto wetu. E Mama Rais Samia Suluhu Hassan, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe muda mrefu wa kuishi na kututumikia. Mwenyezi Mungu msaidie Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba wako ambao hawana mpango wa kuwapeleka watoto wao shule, haswa wafugaji, haswa wafugaji. Wako ambao hawana mpango wa kuwapeleka watoto waliofaulu kidato cha kwanza, lakini wako ambao hawana mpango wa kuanzisha watoto shule darasa la kwanza. Atoningo yeyoyo. Atoningo Rubayan. Atoningo Leng. Mmenielewa vizuri eh? Sasa wale watoto ambao mnawapa ng'ombe kuchunga hawana nafasi tena kuchunga ng'ombe chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sie tukikuta ng'ombe inachungwa na mtoto, mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, mtendaji wa kijiji, jiandaeni. Na mnajua mziki wangu.
Wilaya ya Kilosa tuko naye kwa hali na mali, tutamsapoti kwa nguvu zetu zote. CCM oye!
Afisa elimu hapa.
Lakini afisa elimu nawaagiza mmalize boma lile, nguvu za serikali. Sijui mnanielewa? Boma lishe lile, maanake wananchi wamesha nani, sasa tuone mnapaua, basi iwe hata ofisi au nini ya walimu. Na mimi mchango wangu, kwa sababu hapa mimi ndio nyumbani, mkipanda mlima tu si mnapajua? Mimi hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nitapiga rangi angalau zifanane kidogo. CCM oye!
Mitano tena.
Sasa nawaagiza madiwani wote, nawaagiza na kamati ya siasa za kata zote 40. Kamati ya siasa za kata zote 40 kufuatilia wanafunzi watakaoingia tarehe 17 Januari, wawe mna uhakika wa waingie madarasani. Mimi nitakuja tarehe 20 kuangalia, je, takwimu hiyo tumezipata au kata gani imeshindwa kutekeleza, kwa sababu tumejengewa. Sasa kwa nini tusiyatumie?
Mimi naitwa Neema Malanda. Tunashukuru Rais Samia aliyotujengea shule ili asome na watoto zetu, na tunashukuru na sifa zake tunashukuru, na Mungu abariki.
Mimi naitwa Namunyaki Kisupai. Tunashukuru rais yetu Samia ametuletea shule tusome na watoto yetu. Tunashukuru sana, yaani tunashukuru sana sana, tunapongeza. Mungu aongezee imani na sifa zake.
Mlikuwa mnapata changamoto gani?
Tulikuwa hatuna madarasa ya kusomea watoto.